Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
Bana, ikiwa leo ni tarehe 20, mambo mengi bwana yameweza kujitokeza kwa upande wa WCB, na moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kujitokeza ni pamoja na Diamond Platinumz, CEO mwenyewe wa WCB kuweza kufikisha followers milioni 13 katika mtandao wa Instagram. Ni kitu ambacho kikubwa sana. Lakini pia kwa upande wa Zuchu naye kaweza kufikisha views milioni 50 kwa YouTube channel yake kupitia wimbo wa Sukari ambao ameweza kufanya kama ni miezi 6 sasa ameweza kupita, na tumeweza kuona ukubwa wa ngoma hiyo, lakini pia tumeweza kuona the way ambavyo mambo yamezidi kuwa mambo. Sasa alichokifanya Zuchu mara tu baada ya kuweza kufika Zanzibar, bana, ni furaha tosha, kwa sababu tukichanganya bosi anafurahia, tukichanganya mfanyakazi naye pia anaenjoy. Sasa ukiweza kuchanganya furaha mbili hizi kupitia sehemu moko bana, lazima utajikuta kwamba kuna mambo mengi ambayo yanaweza kuonekana. Sasa Zuchu ameweza kuvunja record kwa kuweza kuuza tiketi zote za VIP, na kilichofanyika bana ni jambo kubwa kweli kweli, na Zuchu naye ameweza kufanya jambo ambalo wengi limeweza kuwashangaza kinoma noma, lakini ni moja tu ya furaha bana, maana yake sio kwa kufanya vile bana, au sio? Tafadhali tuungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa, ili mradi uweze kupata kile ambacho nimeweza kukuletea. Lakini kikubwa tafadhali, bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa wa kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Kule Instagram tunapatikana kwa jina la KingPo_TV, lakini kwa Facebook tunapatikana kwa jina la King Po. So kiadi friend, utatisha baraki noma. Ukitufollow utafollow back, and then kama utakuwa na ujumbe wote maandishi Instagram, basi usijali kabisa, anza na kutufollow, yes, tutakufollow back, alafu tuma ujumbe wako wote wale ambao wewe ungependa kuweza kushare nasi. Bana, mwanadada Zuchu ni miongoni mwa warimbwende ambao wanafanya vyema kupitia industry ya muziki wa Bongo Flava kwa upande wa watoto wa kike. Hapa nazungumza kwa watoto wale wenye vipaji vyao, watoto wa kike Tanzania ambao wanakimbiza soko la muziki wa Bongo Flava. Basi Zuchu huwezi kumkosa kabisa katika top 3. Hata top 2 huwezi kumkosa bana. Maana naweza nikasema yeye ndo namba 1 kwa design fulani hivi, lakini kuna wengine pia wakali, sio mbaya sana, lakini kutokana na the way ambavyo Zuchu anaonyesha balaa kila kukicha, basi acha tuweze kumpa namba 1. Kama itatokea mwingine tutamhamishia Zuchu, tutampa namba 3, sio mbaya sana. Sasa tumeweza kuona the way ambavyo harakati za Zuchu zikiwa katika mstari ulionyoka. Unajua, tukizungumzia wanawake wenye bahati, Zuchu hatuwezi tukamtoa kwa sababu ni miongoni mwa wanawake ambao wameweza kukutana na changamoto chache sana, lakini akaja kupata mafanikio makubwa kwa muda mfupi sana. Zuchu aliweza kuanza tu na ile masuala ya kuimba cover na vitu kama hivyo hapo. Kipindi kile akiimba cover za Mbosso Khan, naona ndio alikuwa ni mtu ambaye anampenda kweli kweli, na alikuwa anatumia sana nyimbo za Mbosso Khan kuweza kufanya cover na vitu kama hivyo hapo. Lakini mwisho wa siku Mwenyezi Mungu naye akabariki akasema huyu Mbosso atakuwa ni mwenzako tu, yani mtakuwa pamoja tu katika record label ya WCB. So tukaja kuona kwamba Zuchu ameweza kutambulishwa WCB, na tumeweza kuona watu wengi waliweza kuzungumzia kwa kipindi kile kwamba vipi pengo la Harmonize litazibika kweli kutokana na hichi ambacho kimeweza kujitokeza mara baada ya Harmonize kuweza kuondoka pale WCB. Watu wengi wakawa wanajiuliza kwamba pengo la Harmonize litazibika kweli, lakini mara baada ya mwanadada Zuchu kuweza kuingia WCB tukaja kuhisihisi kwa kipindi cha kwanza awali kabisa tukaanza kusema huenda Zuchu akareplace ile pengo la Harmonize, lakini mwisho siku kazi ilivyozidi kunoga zaidi tukaja kuamini kwamba Zuchu naye ana kitu kikubwa. Sasa ikumbukwe kesho ni siku ya tarehe 21 ambayo mwanadada Zuchu atakuwa pale Zanzibar katika viwanja vya Amani, ambapo mpaka sasa hivi ambavyo anazungumza tayari yuko pale Zanzibar na wana Zanzibar wameweza kumpokea vyema.
Lakini pia wameweza kuonesha mapenzi makubwa sana kwa Zuchu. Si unajua yule naye ni mtoto wa kule kule, so ni mtoto wa nyumbani, kwa lazima aweze kupokelewa vyema kabisa. Sasa kitu ambacho huwa kinawachanganya wengi ni masuala ya ticket. Sasa ticket zikiwa zime sold out for masaa kadhaa tu, ndo tunakuja kuamini kwamba msanii fulani basi ni vile ambavyo yupo, yani kuuzika kwa ticket kwa haraka, basi ndo vile vile msanii yupo kwamba yuko sharp katika kuweza kukubalika na watu na vitu kama hivyo hapo. Sasa VIP tickets kupitia Zuchu Homecoming na Zantel, basi tumeweza kupata taarifa kwamba tiketi zote za VIP zimeweza kumalizika ama kuchukuliwa, zimekwisha kabisa. Lakini kwa mujibu wa Zuchu ameweza kuposti video yake moja hivi akiwa amefanya kautumbo fulani hivi kama mtoto mdogo kwa furaha ambayo alionayo, kwa mujibu wa maelezo yake kwamba aliweza kujikuta amefurahi kinoma. So akaandika kupitia akaunti yake ya Instagram, Zuchu mwenyewe ameandika hivi: my mood baada ya kuambiwa ticket za VIP zimeisha, akaweka emoji ya mikono juu kuashiria kwamba amesalute. Lakini pia akaandika, Mungu akipenda mpaka saa 8 mchana tutaziongeza. Kwa sasa tumebakia na ticket za 5,000. Kesho Amaan Stadium. Mwenyezi Mungu atusimamie. Alafu namuona Sallam SK bwana hapa akaja kucomment na kuandika on my way to Zanzibar. Bana, Zuchu akamjibu welcome boss. So hapa tumeweza kuona the way ambavyo Zuchu ameweza kufurahia kwa ukubwa zaidi mara baada ya kuweza kusikia kwamba ticket za VIP zimekwisha, au sio? Lakini ameweza kuahidi kwamba ikifika saa 8 za mchana na tayari sasa zishapita tayari, tiketi zishaongezwa na mambo yamekaa poa zaidi. Na ameweza kuzungumza pia kwamba kuna zile tiketi za buku tano buku tano kwa watu wa kawaida, hizo ndizo ambazo zimebakia. Bana, jambo kubwa sana ili lafaa kuweza kumpongeza kwa namna moja ama nyingine mwanadada Zuchu, lakini pia kumpa sapoti kubwa sana. Unalipi la kuweza kumwambia Diamond Platinumz juu ya Zuchu kwamba hajafanya makosa kumchukua eh? Sasa lipi la kuweza kujifunza upande wa pili kupitia kule Konde Gang? Lolote lile basi waweza kuangusha hapo chini hata kama tukiwapa ushauri ndugu zetu wa Konde Gang, nao tukiweza kuwaambia mawili matatu, labda wanaweza kupata ideas za kuweza kufanya vizuri kama vile ambavyo Zuchu ameweza kufanya. Hapa nazungumza kwa upande wa Angela kwa sababu tumeweza kuona speed ya Angela kidogo iko slow. Yes, kwa sababu lengo kubwa sisi wanahabari bwana ni kuweza kuzungumza yale ambayo yapo katika uhalisia na uhalisia wenyewe kwamba kwa upande wa Angela kiukweli kipaji chake ni kikubwa sana, lakini matamanio ya wengi ni kuweza kuona anafanya vitu vya kwa ukubwa zaidi, lakini tunaona kwamba Angela yuko slow fulani hivi, lakini sio mbaya. Mimi naamini kwamba Harmonize naye ana fikra na uelewa. Ipo siku tu tutaja kuona Angela naye anatangaza show ya kibabe na anafanya mauaji makubwa. Mimi naamini kitu kama hicho, lakini yote yote ni kumwomba Mwenyezi Mungu aweze kubariki zaidi. Oi, una lipi la kuweza kuzungumzia hichi ambacho umeweza kuzungumza? Unahisi pia niko sahihi eh? Basi sawa, sio mbaya. Hapo chini sehemu nzuri kabisa kuandika comment, angusha maoni yako, mambo yakae poa, lakini nikukumbusha kuweza kulike video, kushare link na wenzako, lakini pia usahau kabisa kuweza kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hii ni King Po TV, the best quality.